Katika ukisoma sira ya sahaba Al-Barra'u bin Malik Al-Ansari, mmewahi kumsikia huyu Mwalimu Omar? Al-Barra ni ndugu yake na Anas ibn Malik Al-Ansari, wote hao ni katika Ansari. Tuangalie jinsi ambavyo hii kauli hii ya kwamba nahanu natarabas ihda alhusnain, sisi bwana tunataka moja kati ya mambo mawili, hatuna woga. Baada ya kufa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika baadhi ya masomo tumewahi kuzungumza na zaidi katika tulipozungumza mwaka jana mambo ya masahaba, basi kulitokea wimbi kubwa, watu wakartadi kutoka kwa Uislamu, kama vile ambavyo waliingia kwenye Uislamu kwa makundi, basi wakawa wanatoka kwa makundi kweli. Wakati huo khalifa ni Sayyidina Abubakar Siddiq. Habari zinamjia kwamba watu wanatoka kwenye Uislamu kwa sababu mtume hayupo, sasa wamfuate nani? Hii ilikuwa ni challenge kubwa kwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu inasemekana alitumia kama majeshi 11. Majeshi 11, kapeleka jeshi kwenda kupigana na murtadina, kapeleka jeshi chini ya kamanda huyu, kapeleka jeshi chini ya kamanda huyu, kapeleka majeshi 11 kupambana na murtadina, ili kuonyesha serious kwamba Uislamu hautaki hawa ambao wanartadi kutoka kwenye Uislamu wanarudi kwenye dini yao. Miongoni mwa murtadina hao ndo alikuwepo mmoja huyo, yeye kavunja rekodi hasa, huyo alikuwa ni Musailama. Na Musailama huyo akaitwa Musailama al-Kadhab. Huyu ni Musailama aliyemuongo, Musailama al-Kadhabu, yani Musailama jirongo, kwa sababu huyu yeye alikuwa anadai utume. Sayyidina Abubakar Siddiq yupo, anapata habari kwamba kuna mtu huko anadai utume, na huko Qur'an ishatwambia kwamba wama kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, huyu ndio mtume wa mwisho. Kwa hivyo kutokezea mtu akadai utume, huyu lazima akapigwe. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar akatayarisha majeshi 11 kuwapa makamanda mbalimbali. Lakini jicho letu tuangalie kwenye hili jeshi ambalo limekwenda kupambana na Musailama al-Kadhab. Huwezi ukazungumza kila kitu, lakini tutafute pointi yetu kuona kwamba Waislamu walikuwa hawajali ihda al-husnain, wanajua watapata moja ya mazuri mawili. Basi jeshi hili likatoka, lilikuwa jeshi kubwa zaidi ya 20,000, wanakwenda kupambana na Musailama al-Kadhab. Kamanda alikuwa ni Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini tukumbuke Al-Barraa huyu, tutakuja kumkuta mbele ya safari, kwamba alikuwa na mbinu za ajabu katika vita, mpaka Sayyidina Umar bin Khattab wakati yeye ndo amiri al-mu'minina akatoa azimio, la tuwallu jaishan li Barra ibn Malik, msimpe uamiri wa jeshi Barra bin Malik kwa sababu sayuhulikuna jeshi al-Islam, ataliangamiza jeshi la Kiislamu, kutokana na alipokuwa hana woga na mbinu zake za kivita. Mpaka Umar akasema huyu msimpe uamiri, bora siku zote awe yeye ni mwenye kuongoza. Katika vita hivi Sayyidina Abubakar kampeleka Khalid bin Walid aongoze jeshi la Uislamu. Kule Musailama al-Kadhab akatoka na jeshi lake kubwa sana, wakatoka ndani ya ngome zao wakaja zao nje, ili Waislamu wasije wakasukuma ghafla wakaingiza ndani za ngome, Waislamu wakaingia ndani, ikawa wamepigwa kirahisi. Kwa hivyo wamekuja kuwasubiri nje huko. Basi inasemekana katika vita vilivyoandikwa vita vigumu kwa Waislamu ilikuwa ni hii Maarikatul Yamama, kwa sababu wale mushirikina kina Musailama al-Kadhab hawa murtadina, na huyu alikuwa anaungwa mkono, walikuwa anaungwa mkono na ndugu zake kwa sababu ya ujamaa, Na baadhi ya wengine wameona pengine atakuwa kweli huyu ni mtume, kwa sababu alikuwa anajitahidi kuleta aya za uongo kama Qurani vile. Basi mpaka baadhi ya ndugu zake wakajua hasa kwamba Musailama ni muongo na Muhammadi ni mkweli, lakini muongo wa Banu Rabia, yani kutoka kabila la Musailama, huyu ni bora kuliko muongo wa Bani Mudhar ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakawa wanasema nashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam sadiq wa anna Musailama kadhib, walakin kadhib walakinna kadhiba kabila gani huyu Mudhar na walakinna kadhiba Rabia, lakini huyu muongo wa kabila la Rabia Musailama huyu al-Kadhab, ambaye kabila lake kubwa ni Banu ni Hanafi hawa. Basi asema lakini huyu muongo wa kabila hili la Rabia ni bora zaidi kuliko huyu mkweli wa Banu Mudhar, yani kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ukoo wa Mtume mbele kuna Mudhar kule. Tumeelewana eh? Kwa hivyo walikuwa wanamjua huyu ni mwongo, lakini udugu na ujamaa na ukabila wakawa wanamuunga mkono Musailama al-Kadhab. Basi vita hivi vilipamba moto, Waislamu wakawa wanasukumwa, hawawezi kuadvance kuja mbele. Wale jamaa walikuwa wamejizatiti kikweli kweli. Kamanda Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu ikabidi arudishe jeshi nyuma kule kwenye Anfal tumeikuta illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fiatin faqad baa bighadabin min Allah, kwamba mtu haruhusiki kurudi nyuma vitani ila kuwa na sababu mbili: sababu ya kurudi kulipanga jeshi upya au kwenda kujiunga na kundi jingine. Kwa hivyo Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu akarudisha jeshi nyuma, akaliweka upya, akatenganisha sasa Ansari mbali, Muhajirina mbali, tuone wapi kutakuwa kuna matatizo. Na wale watu wa makabila mengine kutoka majangwani walioingia kwenye jeshi la Waislamu nao kawaweka mbali, tuone hawa makafiri wanapita wapi, wapi kumeregea. Lakini bado akaweka katika Ansari, pengine kuna makabila haya, nyinyi kabila moja kaini hapa na nyinyi kaini hapa, ili kuona kabila gani litavujisha. Bali katika makabila wale watu wa familia moja. Yani ilikuwa ni mkakati wa hali ya juu sana. Utaona jinsi ambavyo Waislamu kila kabila, kila kundi, kila Ansari wa Muhajirin wakapigana kisawa sawa, ili nini? Wasionekane kwamba wao ndio madhaifu. Hizo ni strategies za kivita. Kwa hivyo inasemekana hiyo bado haikusaidia. Jamaa walikuwa wako vizuri kweli kweli, mpaka sahaba mmoja Zaid bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, tumeelewana eh? Ndugu yake Sayyidina Umar huyu Zaid bin al-Khattab, huyu alipoona mbele hakwendeki, hatuwezi ku advance na kurudi nyuma mwiko, basi yule bwana nasikia inasemekana akachimba shimo pale pale. Alipochimba shimo akaingia pale karibu nusu mzima ya mwili wake, hiyo kwamba tayari anataka shahada. Na alipofanya hayo anatoa khutba, ya ma'shara almuslimin, ya ma'shara almuslimin, la audata alyawm, hakuna kurudi nyuma leo. Qabilu a'daakum, wakabilini maadui zenu hawa, hatta yatina Allah nasr, mpaka Mungu atupe ushindi. Ile ikaongeza hamasa kidogo, lakini yule bwana akaja akafariki. Walipoona kwamba hali imekuwa ngumu, Kamanda Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu ndio akamtafuta Barra bin Malik, yuko wapi huyo? Akamwona, akamwambia, ya Barraa, Ilaihim, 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 hebu sasa pambana nao, wewe sio Bara tunakujua, pigana. Basi naam, Bara bin Malik na wale walikuwa pembeni yake wakapigana, haijawahi kuonekana. Na huku Bara bin Malik, mahalu shahidi hapo, anatoa mwito, ya ma'shara almuslimin la audata ila almadinata ba'da alyawm, leo hapa hakuna kutegemea kwamba mtarudi Madina. Qabilu a'daakum, wakabilini maadui zenu. Indana ihda alhusnain, sisi tunalo moja ya mazuri mawili, imma nasru wa imma shahada. Ile ikazidisha mori na ari, kuonyesha kwamba Waislamu walikuwa hawaogopi, wanajua kwamba watapata moja ya mazuri mawili. Wewe angalia kifo wanaita ni zuri. Basi wakawarudisha nyuma, wakawarudisha nyuma, wakawarudisha nyuma mpaka kwenye geti lao lile, ambapo ndani huko ndo ngome yao, lakini kulikuwa na bustani, Hadiqatul Yamama, ilikuwa inaitwa ni bustani ya Yamama. Lakini siku hiyo bustani hiyo ikageuzwa jina ikaitwa Hadiqatul Maut, ikawa ni bustani ya kifo. Kwa nini? Kwa sababu wale waliporejeshwa nyuma wakaingia ndani ya bustani, wakafunga geti kwa ndani. Tumeelewana eh? Geti lile wakalifunga, wako ndani. Sasa walichokuwa wanafanya Waislamu wanajulikana kwamba wako nje, watakuwa maeneo yale ya ile ngome ile. Basi hawa jamaa wakawa wanapiga mishale ile ya kunyunyiza ile, unajua nini kunyunyiza eh? Inakwenda juu inatua. Basi wanasema ilikuwa kama ni amtaru siham, kama ni mvua za mishale. Waislamu wanaona mishale, wakapigwa Waislamu kisawa sawa na mikuki. Tumeelewana? Wako ndani ya ngome yao wale. Bado kukawa bado wale watu wanatumia silaha nyingine za kiasilio, ni kama ni teknolojia mpya. Tumeelewana? Walikuwa wana mahuku, huku ni kama mandoane yale makubwa. Kwa hivyo wao wako ndani wanarusha nje ya ukuta, likifika huku linamchoma Muislamu, wanamvuta ndani huko. Tumeelewana? Na bado walikuwa na silaha nyingine, walikuwa na wanatupa kwa manati, wanaita manjanik, ni aina ya makombora kama makombora hivi ya moto. Kwa hivyo yale kitupa akianguka nje huku yanawaangukia Waislamu. Kwa kweli Waislamu hapo walikuwa na wakati mgumu sana. Nadhani tuelewana jamani. Ushahidi wetu nini? Hawana wasiwasi, wanajua kwamba watapata ihdal husnain. Nyie subirini, fanyeni mfanye, lakini sisi tutapata moja ya mazuri mawili. Lakini mtihani mkubwa ukampata Al-Barra bin Malik, huyu kamanda wetu. Yani kakabidhiwa jukumu sasa na kamanda Khalid bin Walid kwamba waonyeshe uwezo wako. Huyu kakake sasa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, wale Makureshi wamerusha lile hook lao lile, hii minyororo yenyewe minyororo ya moto, na hilo huku ni huku la moto. Kwa hivyo Al-Barra bin Malik alipoona kwamba huku limemchoma kakake Anas bin Malik, sasa wanamvuta ndani kule, akaling'ang'ania lile nyororo, nyororo ambalo la moto, moshi unafuka kwenye mikono yake, katika mwili wake, lakini kalikumbatia, hakubali mpaka amnusuru kakake. Yani alifanya jambo moja kubwa sana, akamng'ang'ania mpaka akampachua kakake Anas bin Malik, akaanguka, hali ya kuwa yeye mwenyewe keshaungua wote. Tumeelewana jamani? Lakini bado Barra bin Malik hana wasiwasi. Anas yuko kule anauguzwa, yeye mwenyewe kishapigwa mishare wakati ule kang'ania, kuna mishare inampiga. Ilipokuja kuhesabiwa alikuwa na majeraha zaidi ya 80, mishale na mikuki. Walipoona kwamba hatuna njia, Al-Bara bin Malik vile vile hali ya kuwa kajeruhiwa majeruhi, akaambia Waislamu, sasa hivi ni kujitolea moja kwa moja, pangeni mikuki yenu, mimi nipande juu, baadaye mnirushe mimi niangukie ndani.
Tumeelewana jamani, eh? Ili nikapate kufungua geti. Basi wale jamaa wakapanga mikuki yao ile, wakamrusha kama spring vile. Basi akaruka juu ya ukuta kule, akaanguka kwenye geti chi. Alipoanguka pale pale watu kama 10 vikapangusa kwa dakika moja tu, pa pa pa, akaweka chini, akafungua geti, Waislamu wakaingia ndani. Jamani, tumeelewana vizuri? Kilichotupeleka huko nini? Watu walikuwa hawajali kufa, kama kamanda wetu huyu Al-Barra bin Malik Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo Waislamu, hii sio stori yetu, wakaingia ndani wakapigana kishujaa, wakamkamata Musailama al-Kadhabu wakamuua. Ndio maana hii bustani baada ya kuitwa ni Hadiqatul Yamama, ilikuwa ni bustani nzuri, ndani mna mitende, mna mizabibu, mna nini, lakini iliitwa ni Hadiqatul Maut. Mito ya damu ilikuwa inapita ndani mle, mito, yani damu ile watu walipokufa basi kama mlikuwa wanapita mito. Tumeelewana eh? Lakini vita kumalizika, Barra bin Malik bado yuko hai, na Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu akamchukua yeye, ndio alikuwa anamuuguza. Vikatokezea vita vingine, sio somo letu, akawa kenda na anaomba shahada, na katika vita hivyo akapata kufa shahidi. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo Waislamu wanaambia makafiri, nyie ngojeni tu, lakini sisi hatutopata isipokuwa moja ya mazuri mawili, ila sisi tunakutegemeeni nyinyi. Natarabasu bikum an yusibakumullahu biadhabin min indihi au biaidina, sisi tunachongojea kwenu nyinyi ni kupatwa nyinyi na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa mikono yetu. Kwa hiyo fatarabasu, endeleeni nyinyi kusubiri. Inna ma'akum mutarabbisun, sisi pamoja na nyinyi tuko wenye kusubiri.